Enyi vijana, acheni uvivu. Enyi vijana, acheni kupenda magodoro yenu. Enyi vijana, amkeni, nendeni mkatafute riziki bado mapema.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ya muallima Ibrahim 'allimna wa ya mufahhima Sulaiman fahhimna. Allahumma inna nas'aluka hifdha al-ilma wa dhabtihi war-rusukh fihi ila al-mamat. Allahumma aghithna bi'a'zami al-barakat wat-tawfiq wal-ikhlas fi ad-darain. Ndugu zangu Waislamu, na utanguliza muhadhara huu nikimhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pekee Rabbul Izzati wal Jalal. Allah subhanahu wa ta'ala kauandaa mwisho mwema kwa wale ambao watakaokuwa wacha Mungu, na kamwe daima hakuna uadui wa aina yoyote mbele ya Allah ila kwa wale ambao watakaozidhulumu nafsi zao. Twakiri tukishuhudia kwamba ni pekee Rabbul Izzati wal Jalali Allah subhanahu wa ta'ala, asiyekuwa na mshirika, asiyekuwa na wakufanana naye, bali ametakasika kwa kila sifa ya upungufu ya aina yoyote. Twakiri tukishuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mja wake Allah subhanahu wa ta'ala na ni mtume wake. Sala na salam ziwe juu yake mwombezi wetu mbora wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Enyi ndugu waumini, msalieni daima Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, fabisalatihi tatibu alqulub, kwani kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallama nyoyo hupata faraja na kuweza kufurahika. Hatopata kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala yule ambaye asiye washukuru binadamu. Hatojua fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala kwa binadamu yoyote yule ambaye asiyeyatambua mazuri yale ambayo yapatikana kwa binadamu wenzie. Famin babi raddi aljamal au aljamil, katika njia ya sisi kuyarejesha yaliyokuwa mazuri yenye kupendeza, twazipeleka shukrani zetu za dhati, mie pamoja na ndugu zangu tulioshirikiana katika msafara huyu wa da'wa, kwa viongozi ambao wanao utawalia msikiti huu au masjidi hii, Masjid Ismail, katika sehemu hii ambayo sote ni maarufu kwetu, tukisema ya kwamba ndani ya nyoyo zetu tumejawa na wingi wa furaha, ndimi zetu zashindwa kuyatamka yale ambayo yataweza kuziwasilisha shukrani za dhati kutoka kwetu na kuweza kuzifikisha kwenu. Wa hasbuna, itoshe kwetu kusema ya kwamba Sawa na maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema ya kwamba man sanaa ilaykum ma'rufan fakafiuhu, atakayekutendeeni yaliyokuwa mazuri basi msiachi kuweza kumlipa, na ikiwa kwamba hamna la kumlipa huyo aliyekutendeeni mazuri, basi fanye nini? Tamkeni yaliyokuwa mazuri, mseme ya kwamba jazakumullahu khairan. Hivyo basi, taasiyan bihadha alhadithi sharif, kwa kuyafata maneno haya yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, twazipeleka shukrani zetu za dhati kwao viongozi wasimamizi wa msikiti huu, toka kwa ngazi ya juu hadi pale ambapo kwa yeyote aliyekuwa na nafasi ndani ya msikiti huu, bila kusahau Waislamu wote ambao mliopata kuhudhuria ndani ya muhadhara huu katika siku hii ya leo. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala namna alivyotukusanya sote ndani ya masjidi hii kwa huruma wake na kwa mapenzi yake, yeye pekee ndiye muweza wa kila jambo. Allah subhanahu wa ta'ala, twamuomba sote kwa ujumla atukusanye kwa pamoja kesho siku ya Kiyama ndani ya pepo ya Firdaus. Twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote tuliokusanyika ndani ya nyumba yake hii tukufu, Allah subhanahu wa ta'ala iwe sababu ya sisi kuweza kutusamehe dhambi zetu. Tumuomba Allah aziinue daraja zetu duniani hadi akhera. Allah ajalie kwa lolote ambalo litakalofikishwa katika siku hii ya leo katika maneno yake Allah iwe sababu ya sisi kututibia maradhi yetu na iwe sababu ya kutufariji matatizo yote ambayo tuliyokuwa nayo. Muhadhara wetu wa siku hii ya leo, ndugu zangu Waislam, umeibeba anwani iliyokuwa fupi kabisa yenye maneno machache lakini yenye maana ambayo iliyokuwa kubwa kabisa. Asbabu tahsilul baraka, sababu za mtu kuweza kuipata baraka. Naam, neno hili ni neno ambalo ni maarufu, sote twapata kulitambua. Neno hili si geni kunako masikio yetu, bali kila kukicha twaweza tukakuta ya kwamba yeyote katika sie atumia neno hili kwa wingi, atumia neno hili si mara chache au mara moja au mara mbili katika siku yake. Je, neno hili baraka lina maana gani? Au nini maana ya neno baraka? Neno hili baraka waeleza wana wazuoni katika mafunzo yao, wakitueleza ya kwamba neno baraka maana yake ni kwamba aziyadatu wannama. Wameeleza hayo wanawazuoni katika moja ya vitabu vyao kama walivyoeleza ndani ya kitabu Mu'jamul Aini lilKhalil ibn Ahmad, akasema ya kwamba neno hili baraka maana yake ni aziyadatu wannama. Ma maana ziyada? Ziada maana yake ni kuongezeka kwa jambo, wannama vile vile ni kukua kwa jambo, kuondoka katika mfumo kadhaa na kuelekea katika mfumo uliokuwa mwingine. Asema mmoja kati ya wanazuoni ambaye ni maarufu ndani ya kitabu chake Tahdhibu Lugha Lilazhari, Imamu Al-Farra anasema ya kwamba pindi ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alipoeleza ndani ya Surat Hud aya ya 73 aliposema rahmatullahi wa barakatuhu alaikum, qala albarakat, maana ya neno baraka ni assaada, ni mtu kuweza kuipata furaha. Bali si huyo tu peke yake, An-Nihayatu fi Gharibi alhadithi wal Athar, kitabu hichi ni kitabu ambacho amekiandika mwana wa zuoni maarufu ambaye anatambulika kwa jina la Ibnu Athir. Asema akiyanukulu maneno ya Abu Mansur, yasema ya kwamba wakadhalika qawluhu fi tashahhud, Kadhalika na maneno ambayo anayatamka mwenye kuswali pindi ambapo amefika kunako tashahudi, asemaje? Assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Afasiri haya maneno akisema, maana maneno haya akileta neno hili baraka, maana yake asema lianna, ni kwa kuwa kwamba man as'adahu Allahu, yule ambaye atakayepata furaha akapewa furaha na Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo aliyopata kwayo Allah subhanahu wa ta'ala, kumpa kwayo furaha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, faqad nala saada, basi huyo mtu amepata kuiweza kuipata furaha almubaraka addaima, yani ameipata furaha yenye kudumu au amezipata baraka zenye kudumu milele na milele. Waqala Ibn al-Athir fi ma'na, akaeleza mwana wa zuoni huyu Ibn Athir katika maana ya maneno anayoyatamka Muislamu pindi anaposala, anasema wabarik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ewe Mola wangu na kuomba umbarikie Mtume Muhammad kadhalika na familia ya watu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Afasiri haya maneno mwana wa zuoni Ibn Athir anasema athbit lahu wa adim ma a'taitahu min at-tashrifi wal karama, ewe Mola wangu na kuomba umthibitishie na udumishe yale ambayo uliyompa katika utukufu na katika karama. Haya ndiyo maneno ambayo anatueleza kwayo mwana wa zuoni huyu ambaye ni maruf Ibn Athir. Ndugu zangu Waislamu, ni zipi sababu au ni namna gani Muislamu anaweza akaipata baraka, au ni nani ambaye twaweza tukasema ya kwamba huyu ni Muislamu ambaye aliyeipata baraka, au ni mtu ambaye aliyejawa na baraka kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala? Kabla ya kusoma na kutazama ni sababu zipi, ni juu letu sote Waislamu tutambue na tuelewe ya kwamba ya hakika ya baraka zote hutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kama anna rizqa min Allahi azza wa jalla, kama vile vile iliyopo kwamba sote twatambua ya hakika ya riziki hutoka ila ni kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika, ikiwa kwamba mwanadamu hawezi akaenda kumuomba binadamu yoyote kwamba aweze kumpa riziki, hivyo hivyo atambue Muislamu ya kwamba fala tutlabu albarakatu illa min Allahi ta'ala, baraka kamwe hazitafutwi kwa yeyote, hazitafutwi kwa kiumbe yeyote, bali zatafutwa kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wayadullu ala hadha, ushahidi wa haya tunayoeleza, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya Surat Hud aya nambari 48, anasema qila ya Nuhu, Allah akasema kumweleza Nabii Nuh, tukasema kumwambia ewe Nuh, ihbit bisalamin minna wa barakatin alaika. Ewe Nuh, baada ya kwisha kuambiwa na Mola wake aliandae safina na kuwachukua watu wake, anamwambia sasa ondoka ewe Nuh, bisalami minna, kwa amani kutoka kwetu, wa barakatin alaika, kadhalika na kwa baraka ambazo tutakazoweza kukupa au tulizoweza kukupa juu yako ewe Nabii Nuh. Wa qawlu, vile vile Allah anasema ndani ya sura hiyo hiyo, Surat Hud aya 73, anasema rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahla albaiti innahu hamidun majid. Ndugu zangu Waislamu, hizi aya twazisoma zatosha kuwa ni dalili tosha ya kutubainishia ya kwamba anayehitaji kuipata baraka au anayehitaji kuitafuta baraka, basi azitafute baraka hizo kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qal, asema Abdullah ibn Mas'ud ya kwamba siku moja
Kunna na'uddu al-ayati baraka, tulikuwa ni wenye kuzihesabu aya zake Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni aya zenye baraka. Wa antum ta'uddunaha takhwifa, na nyie mwahesabu aya zake Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba ni za vitisho juu yenu, zaja kukutishieni maisha au kukutishieni kwa jambo lolote. Hadithi hii ndugu zangu inatubainishia na kuonyesha ya kwamba hawa masahaba wa Mtume walikuwa ni wenye kutambua kwamba maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yenye baraka, hivyo wakaishi maisha yao yote ni wenye kuzitafuta baraka katika maisha yao kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fil hadith, vile vile katika hadithi nyingine ambayo wameisimulia kwayo wanazuoni katika vitabu vyao, hadithi ambayo ameipokea Imamu al-Bukhari, anasema ya kwamba albarakatu min Allah, kwamba baraka zatoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi hadha, na ndani ya haya ambayo tumetangulia kusimulia ama kueleza na kuzisoma hadithi hii, isharatun ila anna al-ijada lilbarakati min Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba hizi hadithi na aya hizi tulizosoma ni dalili tosha ya kutuelekeza na kutubainishia ya kwamba baraka hutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Fallahu azza wa jalla huwa alladhi yaj'alu albarakata fima yasha'u wa fi man yasha'u. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anayejalia na kuiweka baraka kwa yale ambayo ayatakayo, vile vile na kwa yule ambaye amtakaye. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya surati Al-Anbiya aya ya 71, asemaje? Wanajainahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lilalamin. Allah subhanahu wa ta'ala asema kutuonyesha ya kwamba Allah ni muweza wa kujalia baraka na kuziweka kwa lolote ambalo alitakalo, ama kuziweka baraka mahala ambapo apatakapo Allah subhanahu wa ta'ala. Atueleza ndani ya surati Al-Anbiya ya kwamba wanajainahu, na tukamkomboa, wa Lutan, kadhalika na Lut, akisimulia habari baada ya Allah kwisha kuagiza malaika kwa min ajili ya kuangamiza wafedhuli wa zama hizo. Allah anasema tukaweza kumsalimisha na kumkomboa nabii wetu wa Lutan, kadhalika na nabii Lut, ila al-ardi allati barakna, katika ardhi ambayo tuliyoibarikia, fiha lilalamin, kwa wanadamu wote kwa ujumla. Wayubarik ala man yasha, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala yuambarikia vile vile na kuziweka baraka zake kwa yeyote ambaye amtakaye. Ushahidi wa haya Allah subhanahu wa ta'ala kuonesha kwamba aweza akampa mtu fulani baraka, akambarikia katika mambo yake, akambarikia katika maisha yake, akambarikia katika biashara zake. Allah anasema ndani ya Qur'ani, anasema je, wabarakna alayhi wa ala Ishaq. Surati Safat aya 113 asimulia kutueleza habari za Nabii Allahi Ibrahima alayhi salatu wassalam ya kwamba wabarakna alayhi, na tukambariki nabia wetu huyo Ibrahima, wa ala Ishaq, kadhalika na mwanaye Ishaq ambaye ni mtume wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi, wa idha kanat albaraka, ikiwa kwamba hizi baraka zatafutwa min Allahi, ni kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, ni lipi ambalo wewe Muislamu watakiwa kuweza kutekeleza? Ikiwa kwamba walitambua hili na tayari kisha lielewa hili na tayari kisha lifahamu hili, fatlubha min Allahi azza wa jalla, hivyo baraka zitafute kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Min ghairihi shirkun, na uweke msingi kabisa ya kwamba kinyume na Allah ukaenda kutafuta baraka kwa yeyote kiumbe chochote kile kinyume na Allah, tambua ya kwamba umetekeleza jambo ambalo ni la kwenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa inna barakata arrajul, na hakika ya baraka za mwanadamu au mwanadamu kuipata baraka ni yeye namna gani aweza kuwa, ni yeye kuwa ni mtu ambaye fi ta'limihi lilkhair, katika kuwaelimisha watu yaliyokuwa ya khair, haithu halla wa nasaha likulli man ijtamaa bihi, mahala popote huyu Muislamu aweza kuwa yupo aketi au atulia, akawa ni mwenye kuipata baraka. Hivyo ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza akitusimulia habari za Nabii Allahi Isa alayhi salatu wassalam, kwamba alipata kumwomba Mola wake akasemaje? Waja'alani mubarakan aina kunt. Alipata kueleza watu wake asema, ya hakika Mola wangu alinijalia kuwa ni mwenye baraka mahala popote ambapo nitakapokuwa. Wa min alasbabi allati tajlibu albarakata ala almar'i wa ahlihi wa baitihi wa amalihi wa waqtihi wa rizqihi. Hivyo basi ndugu yangu Muislamu, katika sababu ambazo endapo hizi sababu utazitekeleza au utashikamana nazo biidhnillahi taala, itakuwa ni sababu ya wewe kuweza kuzipata baraka katika maisha yako, kupata baraka katika familia yako, kupata baraka katika nyumba yako, kupata baraka katika kazi yako, kupata baraka katika wakati wako, kupata baraka vile vile katika riziki yako. Sababu ya kwanza, alaika bitaqwallahi azza wa jalla, juu lako kushikamana na kumcha na kumwokopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ucha Mungu ni sababu kubwa kabisa ya watu kuweza kuipata baraka. Ndani ya surati Al-A'raf aya 96 Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza na kusema ya kwamba walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Allah anasema lau kwamba watu wa kijiji kadhaa wangelipata kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile wakawa wacha Mungu, Allah anasemaje? Lafatahna alaihim, wao kumwamini Allah na kuwa na ucha Mungu, basi Allah angeliwafungulia baraka zake kutoka mbinguni kadhalika na ardhini. Ndugu zangu Waislamu, maana maneno haya yanasemaje? Wasema wana wazuoni ya kwamba ai lawassa'na alaihimul khaira wayassarnahu lahum min kulli janibin, lau kwamba watu wangelikuwa ni wacha Mungu, basi Allah angelitosheleza kwao kuweza kuwapa kheri na kuwawekea wepesi katika kila jambo la aina yoyote. Na si hayo tu peke yake, kuonesha kwamba ucha Mungu ni sababu ya kuleta baraka vile vile, na ni sababu ya mtu riziki kuweza kupatikana. Surati Talaq aya ya 2 hadi aya 3, Allah anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yeyote atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah atamjalia na kumwekea matokeo katika kila jambo atakalokuwa akitekeleza. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, bali si hayo tu peke yake, Allah atamruzuku katika njia ambayo asiyoitegemea. Ukitaka kutambua ya kwamba baraka ni jambo muhimu, ukitaka kutambua ya kwamba ndugu yangu Muislam, ucha Mungu ni sababu ya mtu kupata baraka, kupata ziada katika riziki, kupata yaliyokuwa mema katika familia yake, soma Suratul Jinni aya ya 16. Allah anasemaje? Wa allaw istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Allah anasema ya kwamba lau kwamba watu wangelisimama kisawasawa katika ucha Mungu, katika kufuata njia, Allah anasema la asqainahum, basi tungeliwamiminishia hao maan ghadaqa, maji yenye baraka, maji ambayo yenye kuleta matunda na mazao ambayo yaliyokuwa mazuri. Sababu ya pili ya mtu kuweza kuipata baraka, qiraatul Quran, ni mtu kudumu na kushikamana na kuisoma Qur'ani, kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu zangu Waislamu, Allah anasema ndani ya kitabu chake kitukufu ya kwamba katika surati Al-An'am aya 155, Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Wa hadha, na hichi ambacho ni kitabu chake Allah, Qur'ani hii anzalnahu, tuliyoiteremsha. Allah anasemaje? Mubarakun, ni yenye baraka, ni yenye baraka. Fattabi'uhu, basi ifuateni hiyo Qur'an. Wattaqu la'allakum turhamun, kadhalika muokopeni Allah subhanahu wa ta'ala, huenda mkapata kurehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali si hayo tu peke yake, katika surati Sad aya 29 anasema Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Allah anasema kitabun anzalnahu ilaik, Qur'ani hii, kitabu hichi ambacho Allah alichotuteremshia ni kitabu ambacho kilichojawa ndani yake baraka, liyadabbaru, ili watu wapate kuzingatia aya, alama, mafunzo yaliyomo ndani ya kitabu hicho. Waliyatadhakkara ulul albab, kadhalika watu wenye akili wapate kuweza kuzingatia. Mwana wa zuoni mmoja kati wa wanazuoni bingwa kabisa maarufu kama Imamu al-Alusi, katika kitabu chake Ruhul Maani anasemaje? Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun, kitabu hichi ambacho Allah alichoteremsha ambacho ndani yake kuna baraka, ay kathirul faida, kwamba ndani yake kuna faida zilizokuwa nyingi, wanaf'i, kadhalika kuna manufaa yaliyokuwa mengi, lishtimalihi ala manafi'i daraini, kwa kupatikana ndani yake ya kitabu hichi manufaa ya duniani kadhalika na akhira, wa ulumu alawalina walakhirina, ndani ya Qur'an kwapatikana ndani yake elimu ya watu wa mwanzo huko na watu wa mwisho, sifatan ba'da sifa, sifa kwa sifa zikipata kuweza kusimulia. Ndugu zangu Waislamu, kutaka kubainisha kisawasawa, njoo usome hadithi yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hadithi hii ambayo akhrajahu Muslim, ameipokea Imamu Muslim kutoka kwa Abi Umama al-Bahili radiyallahu anhu, anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama yaqul, asema Umama ya kwamba nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema iqra'u al-Qur'ana, isomeni hiyo Qur'ani jameni, fa innahu, ya hakika ya hiyo Qur'ani, yati yauma alqiyamati, itakuja hiyo siku ya Kiyama, shafi'an li ashabihi, kuja kuwa mtetezi, kuja kuwa mtetezi wa yule ambaye atakayekuwa ni mwenye kuisoma hiyo Qur'an. Anaendelea Mtume anasema iqra'u, someni az-Zahrawaini, someni hizi sura mbili ambazo kazisifia Mtume ya kwamba zaitwa kwamba ni sura ambazo limebeba jina Az-Zahrawaini. Sura zipi hizo? Suratul Baqara wa surata Ali Imran. Vile vile someni Suratul Baqara, hiyo mdumu katika kuisoma, kwani sura hii ndani yake kuna faida iliyokuwa nyingi, ndani yake kuna makubwa, hadi akasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, isomeeni majumba yenu Suratul Baqara, kwani shaitani hapati kuingia ndani ya nyumba ambayo husomewa ndani yake Suratul Baqara. Kadhalika Surat Ali Imran asemaje Mtume? Fa innahuma, sura hizi mbili enyi Waislam, tatiyani yauma alqiyamati, zitakuja hiyo siku ya Kiyama, kaannahuma, kana kwamba ghamamatani, au kaannahuma ghayayatani, au kaannahuma firqani min tairin sawaf. Asema kwamba hizi sura mbili zitakuja hiyo siku ya Kiyama kana kwamba ni mfano wa njiwa mbili, au mfano wa ndege ambao wameongozana katika kundi au katika msafara mmoja. Waja hawa sura wawili kufanya nini? Asema Mtume ya kwamba tuhajjani an ashabihima, ili kuja kuwatetea, ili kuja kuleta utetezi Kwa wale ambao walioshikamana na sura hizi. Asema Mtume ya kwamba iqra'u surata al-Baqara, isomeni surati al-Baqara, kwani kushikamana na sura hii kunapatikana ndani yake baraka. Kuisoma surati al-Baqara, kushikamana na surati al-Baqara, apata mtu kuweza kuzipata baraka kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Na vipi kwa yule ambaye asiyeisoma sura hii? Na vipi kwa yule ambaye asiyejihimiza kuisoma surati al-Baqara? Asema Mtume, watarkaha hasra, vile vile na kuiacha, kuto kushikamana nayo, kuto kuisoma surati al-Baqara, ndani yake kwapatikana hasara ambayo iliyokuwa kubwa, ndani yake kuna majuto ambayo yaliyokuwa mazito atakayojutia kwayo mwanadamu mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mtume anatubainishia wenye baraka ni watu gani, wenye kuweza kuisoma sura hii Suratul Baqara ni watu gani, wenye kuweza daima kudumu na kuisoma sura hii ni watu gani? Asema Mtume, wala tastati'uha albatala. Asema ya kwamba Muawiya katika kumaanisha haya asema kwamba wala tastati'uha albatala. Asema Mtume ya kwamba na kamwe hawezi kudumu na kushikamana na kuisoma surati al-Baqara albatala. Albatala maana yake nini? Qala Muawiya, asema Muawiya ya kwamba balaghani anna albatala, nimepata kupata habari albatala, hao wanaokusudiwa as-sahara, wachawi. Wachawi daima, mtu ambaye ana sifa za kichawi chawi hawezi hata siku moja kudumu na kuisoma surati al-Baqara. Hivyo basi, ewe ndugu yangu Muislam, khudha, ishike sura hiyo, fa inna akhdhaha baraka, kwani ndani yake kuna baraka. Tazama namna gani Mtume anatupa kinga ambayo iliyokuwa kubwa kabisa. Mchawi hawezi kudumu na surati al-Baqara. Ikiwa kwamba mchawi hawezi, ya nini wewe mcha Mungu usishikamani na sura hii? Katika baraka anayezitafuta kuweza kuzipata, birrul walidaini, ni ashikamane pamoja na wazazi wake, ashikamane na wazazi wawili, wasilatu rahimi, kadhalika na kuunga undugu, familia kuwa kitu kimoja, ndugu kupendana, ndugu kushikamana, watu kuwa na umoja. Fahuma min a'zami alasbabi allati tastajlibu albarakata fil umri wal mal. Hizi ni sababu mbili ambazo zamfanya mwanadamu kuipata baraka katika umri wake, katika maisha yake, katika mali anayoipata, katika watoto, katika riziki ambayo anayoipata. Falbirru min ahabbi al-a'mali ila Allah, wema ni katika matendo ambayo yaliyokuwa makubwa kabisa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja katika hadithi moja ya masahaba namuuliza Mtume, ayul a'mali afdal, nieleze matendo ambayo yaliyokuwa bora. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia kwamba as-salatu liwaqtiha, kusali kwa wakati wake, wa birrul walidaini, kadhalika na kuwatendea wema wazazi. Hivyo basi, ewe kijana ambaye leo wahangaika katika shughuli zako kutafuta riziki, ewe binti ambaye leo washughulishwa na mengineo masomo kwa kuipata digrii yako katika elimu, ewe yeyote ambaye unahitajia kupata baraka katika lolote katika maisha, taal, njoo uipate baraka ya uhakika. Ilzamu walidaika, shikamana pamoja na wazazi wako, kwani kushikamana nao katika kuwatendea wema, katika kuwa msikivu kwao, katika kuwatendea mazuri, kwani ndani ya hayo papatikana baraka iliyokuwa kubwa. Huyo ndiye Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama yuwatukumbusha katika hadithi ambayo ameipokea Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anaeleza katika hadithi ambayo ameipokea Imamu al-Bukhari kadhalika na Imamu Muslim ya kwamba sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, nilipata kumsikia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama yaqulu, asema ya kwamba man sarrahu, yeyote ambaye anayependezwa anayefurahika, an yubsata lahu fi rizqihi, riziki yake iweze kuwa pana, riziki yake iweze kuwa kubwa, riziki yake iweze kuongezeka, au yunsau lahu fi atharihi, au athari yake Au mwenendo wake uweze au umri wake uweze kurefushwa na Mola wake, falyasil rahimahu, basi aunge undugu pamoja na ndugu yake. Wangapi leo familia zimeweza kutengana, mkubwa kwa mdogo hakuna mawasiliano, baba kwa ndugu yake hakuna mawasiliano, mjomba kwa shangazi hakuna mawasiliano. Ndugu zangu waumini, ikiwa kwamba baraka leo katika maisha tumezikosa, twatekeleza biashara lakini hatuoni manufaa yoyote, hatuoni maendeleo katika biashara, watoto ndio hao nyumbani si wasikivu tena. Turejee katika hali zetu kama hizi, kwani kushikamana na haya basi ni miongoni katika hali za kuipata baraka. Nahitimisha darsa langu na muhadhara huyu wa siku ya leo nikikuhusieni kwa jambo lingine ambalo ni miongoni katika sababu za kuipata baraka, at-tabkiru fi talabi rizqi, kuondoka mapema kabisa, kutoka mapema kabisa, haraka wepesi, pindi ambapo tayari alfajiri imechomoza, asubuhi ndiyo hiyo imeingia tayari, jua kwisha chomoza tayari, watu kuondoka mapema kwenda kuzitafuta riziki. Kitendo hichi cha Muislamu kwenda mapema kabla ya muda mrefu kupita, ndani yake hapa panapata baraka, ndani yake kuna baraka iliyokuwa kubwa, bali si baraka ambayo wewe peke yako, bali haya ni mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, vile vile ni dua yake Mtume Muhammadin. Na ndani ya dua hii kuna mafunzo Mtume anataka kutukumbusha, anatuambia: enyi vijana, acheni uvivu; enyi vijana, acheni kupenda magodoro yenu; enyi vijana, amkeni, nendeni mkatafute riziki bado mapema. Kamwe aliyekuwa mvivu asiyetaka kujituma kutafuta maisha bado mapema, huyu amezikosa baraka zake na dua yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasemaje? Allahumma barik li ummati fi bukuriha, ewe Mola wangu ubarikie umma wangu katika ule wakati wa mwanzo kabisa wa asubuhi. Ewe ambaye unaitafuta baraka, juu lako kwenda kutafuta riziki yako bado mapema, bila shaka umeipata baraka kutoka kwake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, sababu ni nyingi ambazo wameeleza kwazo wanazuoni. Wahasbuka ma ahatatu min alunuq, wahasbuka min alqiladati ma ahatatu min alunuq. Tutoshe na haya kwa haya ambayo tumepata kuweza kufikishiwa katika siku ya leo. Mambo haya manne, ucha Mungu tushikamane nao, ni sababu ya sisi kupata baraka katika maisha. Pili kabisa, kuwatendea wema wazazi na kuunga undugu ni sababu ya sisi kupata baraka. Tatu, dumu daima kushikamana na kitabu cha Allah asubuhi, usije kakupita baada ya sala alfajiri. Inna Qur'an alfajri kana mashhuda, Qur'ani ile asubuhi, kwani ni yenye kuja kuwa utetezi mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Nne, amka mapema, nenda ukatafute riziki yako, bila shaka Allah atakuwa ni mwenye kuruzuku. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe kwa haya ambayo tuliyasikia na atujalie miongoni katika watu ambao waliobarikiwa katika maisha yao. Allahumma ja'alna mubarakina haythu ma kunna, Allahumma ja'alna mubarakina haythu ma kunna, Allahumma ja'alna mubarakina haythu ma kunna. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.